Vipi, karibuni sana kwenye channel yangu, natumai mnaendelea salama. Kwa hivyo siku ya leo jamani, nimegundua kitu kimoja katika safari yangu ya utunzaji na kutunza nywele yangu kwamba namna moja au njia moja ambayo inaweza kusaidia wewe kuweza kupata matokeo chanya, matokeo ya haraka ni kwamba yani wewe kuweza kujifunza kutunza nywele yako wewe mwenyewe. Yaani sisemi kwamba kama wewe unaenda saluni, labda una watu ambao unawaamini hawezi kufanya hivyo, lakini nasema kwamba yani ni vema kama wewe mwenyewe pia ukaweze kujifunza kuweza kutunza nywele yako. Ninamaanisha nini? Yaani wewe ukaweze kujifunza pia kwamba kuna wakati sio lazima ukaende saluni, unaweza mwenyewe kuweza kuosha nywele yako na kucondition nywele yako, na pia unaweza hata kujisuka mabutu. Wakati mwingine unaweza amua kwamba hautaki kusuka mtindo ule wowote. Kwa hivyo wakati kama huo, kwa mfano jioni, wakati unaenda kulala, utafanyaje? Utafanyaje kama we mwenyewe hata haujui kusuka mabutu? Kwa hivyo, kwa sababu nywele ukilala namna hivyo ndo nywele yako inakuja inajisokota, inashikana, inaharibika. Kwa hivyo ni vyema ukaweze pia kujifunza hata kusuka mabutu, ukaweze kujifunza kusuka hata twisti za nywele. Unaona, mitindo ambayo ni mepesi, rahisi, jinsi ambavyo unaweza kustaili nywele yako katika mitindo ambayo ni mirahisi na mepesi sana. Yaani when you interact with your hair, wakati wewe una interact na nywele yako, wakati unaiosha, wakati una condition, utakuja kuweza kuelewa nywele yako zaidi. Yaani kuna muda nywele yako inaweza kuwa inaongea, nywele yako itakuwa inataka kuambia ujumbe fulani, lakini wewe kwa sababu you don't interact with your hair hautakuwa unapata. Unaona? Kwa mfano mimi hapa huwa ninajua nywele yangu ikiwa kavu inahitaji nini. Inahitaji unyevu tu pekee, au wakati mwingine nywele yangu inahitaji protein treatment au inahitaji tu a moisturizing treatment. Kwa hivyo hautaweza kujua kama wewe you don't interact with your hair. Kwa hivyo ni vizuri sana uweze kuinteract na nywele yako, kwa sababu katika huo mchakato unaweza kujifunza kuweza kuelewa nywele yako, na wakati ambapo unajifunza kuelewa nywele yako, unaweza kuipa nywele yako kile kitu ambacho nywele yako inahitaji at the moment, because if you want to get results, you need to learn to understand your hair. Na kama wewe hauelewi nywele yako, unakuta kwamba unakuwa na changamoto, unakuta kwamba unavurugika wakati nywele yako inakatika na haujui sababu ni ipi. Unaona, nywele yako inaweza kuwa inakatika au nywele yako inaweza kuwa haifanyi vizuri na hauelewi sababu ni ipi. Unaona, unakuta kwamba unasema kwamba nywele yangu inakatika, nywele yangu imedumaa, nywele yangu haiongezeki, nimefanya kila kitu na sioni matokeo. Kuna uwezekano labda unaweza kuwa unafanya mambo yote, unafanya vitu vile vyote vizuri, lakini you are not addressing the real reason why your hair is breaking or why your hair is not growing. Unaona, hautakuwa unakabiliana na sababu, yani chanzo cha nywele yako kufanyaje, kudumaa, chanzo cha nywele yako kukatika, chanzo cha nywele yako labda kupauka, nywele yako kuwa kavu, nywele yako kukosa unyevu. Unaona sasa, when you interact your hair, you learn to understand your hair more. Kwa hivyo nilikuwa tunataka kushiriki nanyi kuhusu hilo. Jamani, kama wewe ni mpya hapa, jina naitwa Monicah jamani, ukaweze kubofya pale chini kwenye kitufe kimeandikwa subscribe, like, comment na kushare hii video. Na kama unanitazama kwenye mtandao wa TikTok, pale juu imeandikwa alama ya nini? Najumlisha, unabofya pale. Ehe. Alafu unateremka, una like, una comment, una favorite na una share na watu wengine. Sawa sawa. Na kama unanitazama kwenye mtandao wa Facebook, pale juu kuna nini?
Alama ya kufanya nini? Unabofya pale, unanifuata, una comment, una like, una share hii video. Jamani, unafanya hivyo kwa sababu tunapakia video hapa kila wiki jamani. Wakati mwingine hata tunapakia kila siku kulingana vile ambavyo tutapata content jamani. Hapa ndipo nyumbani pa content za uhakika 100%. Hatuna mbambamba sisi jamani. Hapa tunapakia content zile za uhakika jamani, content zenye uaminifu jamani, content ambazo zinahusu safari yangu na mchakato ambao naupitia wakati ninaitunza nywele yangu jamani. Asanteni sana, I see you in my next one. Kwa heri.